Karibu msikilizaji katika sehemu ya 4 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Hekalu la Wachawi. Sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo Rahma yupo katika hoteli wakipata chakula na Mama Fatuma na anakubali ombi la Mama Fatuma la kwenda kuishi kwake. Na sasa tuendelee kufahamu kipi hasa kilijiri. Lakini kabla hatujasonga mbele, ni kukumbushe tu kwamba simulizi hii ya Hekalu la Wachawi imeandikwa na Hassan Mrisho ambaye anapatikana kwa nambari ya simu 0687504697, na pia unaweza ukawasiliana na watu wa Simulizi Club ambao hawa ndio wasambazaji wakuu wa simulizi hizi. Wanapatikana kwa nambari ya WhatsApp 0743217523, na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Napatikana pia kwa nambari za simu 0757567253. Na sasa tusonge mbele katika sehemu ya 4. Ndiyo mama, mbona kama umeshangaa sana? Mwanangu, nina haki ya kushangaa kwa sababu ni kitu cha muhimu sana kwangu ambacho nilikuwa nikikiwaza. Mama, unamaanisha nini? Mimi ni muhimu kwako? Ndiyo, wewe ni wa muhimu mno Rahma. Kwa nini unasema hivyo mama? Hata nashindwa kutambua kwa nini nimevutiwa na wewe mwanangu Rahma. Mimi mwenyewe nimevutiwa sana na upendo wako mama. Rahma, upendo gani niliokuonesha hadi uvutiwe na mimi? Kama ni upendo, mbona bado sijakuonesha? Bado kabisa yani. Mama Fatma alihitimisha kutamka maneno yale huku akinyanyuka. Akaniambia nimfuate. Tuliacha chakula pamoja na vinywaji vikiwa vimetumika kidogo. Mwanangu, mimi nahitaji tukabebe vitu vyako vyote tuende nyumbani kwangu leo leo, na kila asubuhi tutakuwa tunakwenda wote na kushusha chuo muda wa kutoka na kupitia. Hakika nilijihisi mwenye bahati sana, nikahisi Mungu kanifungulia milango yake ya baraka. Nilishukuru mno kwa kauli ya Mama Fatma. Saa 4 mida ya usiku hivi tulikuwa tunaingia kwenye geti la nyumba yake. Nilimwomba Mwenyezi Mungu nisipelekwe kulala sehemu ambayo nililala siku iliyopita. Tulisaidiwa na mlinzi kubeba mizigo, tukaingia ndani kwenye nyumba ya pili ambayo ilikuwa si kubwa sana. Nyumba ile ilionyesha ina muda mrefu haijatumika. Rahma, nimeamua nikulete hapa kwenye hii nyumba kwa kuwa wewe ni mwanafunzi. Utaishi peke yako ili ujipatie muda wa kusoma masomo uliyofundishwa. Sawa eh? Sawa mama, haina shida. Mimi mwenyewe nimepapenda kweli hapa. Aya, sawa. Waliniacha nikalala usingizi mzuri sana siku ile. Mama Fatma aliondoka kwenda kupumzika. Hakika siku ile nililala usingizi mzuri sana, usingizi ambao haukuwa na ndoto. Ilipotimia saa 12 asubuhi, mlinzi aligonga dirishani kuniambia niamke. Niliamka, nikaoga, nikajiandaa, na baada ya kunywa chai tuliingia ndani ya gari tukaanza safari. Tuliwasili chuo. Haikuwa mbali sana kwa usafiri wa gari. Muda wa kuingia wanafunzi ulikuwa bado haujatimia, ikabidi niende naye Mama Fatma kazini kwake, nikiwa na imani itimiapo saa 2 asubuhi nitarudi chuo kuendelea na masomo. Nikiwa ofisini kwake tuliongea mengi. Muda rasmi ulipowadia nikaaga. Nilikuwa na pesa mfukoni, nikapanga nipande daladala inipeleke chuoni. Nilianza kuvuka barabara nikiwa naelekea upande wa pili. Nilipokuwa katikati ya barabara, nilishangazwa kuona gari aina ya Land Cruiser ikija kwa kasi ya ajabu. Watu wakaanza kupiga kelele. Zile kelele zilichangia nipoteze uelekeo. Badala ya kukimbia, nikawa nimesimama macho yakiwa yamenitoka, presha tele moyoni. Dereva wa ile gari alipiga breki, tairi za gari ile zikawa zinafuka moshi. Sikuwa nimechukua hatua ya kuyanusuru maisha yangu. Gari ile ilianza kuteleza kuja mahali niliposimama. Kabla haijanipitia, aliwasili Mama Johni, akanibeba mithili ya tai anyakuavyo mwana wa sungura, akanitua pembezoni mwa barabara. Kile kitendo cha gari kuteleza huku matairi yanafuka moshi, kila aliyekuwa akishuhudia alijua lazima nisambaratike vibaya. Kwa hiyo walifumba macho wakiwa na tegemeo la kusikia mlio wa kupasuka mwili wangu.
Kimya kilitawala. Bado gari ilikuwa ikiteleza. Hatimaye ilisikika sauti. Sauti za tairi zikiwa zimeifinya rami. Gari ilisimama. Dereva alishuka haraka, akakimbia kwenye duka lililokuwa karibu, akaomba maji. Alipopewa, alirudi akayamwagia matairi yake. Bila kuchukua ile hatua, tairi nyingine zikawa zimeanza kuungua. Nilikuwa natetemeka mwili mzima. Mama Johni alikuwa amekwisha kutoweka pasi na kunisemesha. Nilipiga hatua nikawahi kukatisha kwenye uchochoro. Sio kwamba nilikuwa nawahi sehemu, hapana, bali nilihofia dereva angeniumbua ya kuwa mimi sio kiumbe wa kawaida, kwa sababu yeye ndiye aliyeshuhudia tukio zima mpaka anatoweka mbele ya usawa wa gari iliyokuwa haina kipingamizi zaidi ya kunipamia. Nilipoingia uchochoroni, nilitokea sehemu nyingine ya mtaa, nikatafuta eneo la kujipumzisha. Baada ya kulipata, nilikaa akili ikiwa inafikiria mambo mengi kwa wakati mmoja. Nilijitazama mwili wangu mara mbili mbili, nikajikagua kama nipo salama. Mahali nilipokuwa nimekaa, haukupita muda, kundi la watu lilionekana likizubaa kana kwamba wanamtafuta mtu fulani wa maajabu. Wale watu walikuwa wakinitafuta mimi. Na ni kweli, ndiyo, wale watu walikuwa wakinitafuta mimi. Nilihisi dereva aliwaeleza maajabu aliyoyaona. Nilikuwa nimekaa nyuma ya jengo ambalo mafundi cherehani walikuwa wakilitumia kwa kazi yao. Sehemu kidogo ya mwili wangu iliweza kuonekana, kwa hiyo haikuwa vyepesi kunitambua, maana walikuwa upande wa nyuma yangu. Wakaonekana kushauriana waje upande wa pili sehemu niliyokuwa nimekaa. Niliwatazama, nikainuka, nikazipita nyumba chache, nikatokea kwenye nyumba kubwa isiyo na geti. Niliongoza moja kwa moja mpaka mlangoni. Nilipiga hodi, akatokea mfanyakazi. Nilimwomba niruhusu niingie ndani nipumzike. Nikamdanganya kuwa nahisi tumbo linaniuma, hivyo siko sawa kabisa. Dada, samahani, nimepata dharura, tumbo linaniuma na kwamba unisaidie nipumzike kidogo, likipoa nitaendelea na safari yangu. We dada vipi? Unataka unifanye mjinga eh? Nyie ndio wezi wa mjini, tunawafahamu vizuri sana. Nilipigwa na butwaa kuitwa mwizi wa mjini. Nilimwaga yule dada nikaondoka. Asante dada, nashukuru sana kwa kauli yako, lakini haukustahili uniite mwizi, afadhali ungesema hautaki tu. Wakati natembea niligeuka nyuma, alikuwa bado amesimama ananiangalia. Nilishika kichochoro kingine, ghafla hali yangu ilibadilika. Nilikuwa namuongopea yule dada kwa huo muda, ikawa kweli nilichokisema ndicho kilichonitokea. Na maanisha nilianza kuugua tumbo. Nikiwa kwenye ile hali, nilipita kwenye nyumba nyingine. Niliomba wanisitiri, walikuwa werevu, wakanikaribisha ndani. Nilikaa na mida ya saa 4 asubuhi nikawaaga. Nikatembea hadi barabara ndogo inayokwenda maeneo ya mtaa anaoishi shangazi. Nikapanda pikipiki ikanifikisha nyumbani. Shangazi hakuwepo. Niliwakuta wafanyakazi wanashughulika na kazi. Waliponiona waliacha kazi na kuja kwa pamoja. Tukasalimiana. Niliwaambia najihisi vibaya, nimekuja kwa dhumuni la kupumzika tu. Nikaingia kwenye chumba nilichokuwa nakitumia kabla ya kuhama, kisha nikalala. Ilipofika mida ya chakula waliniamsha ili nijumuike nao. Wakati naamka nilishangaa sana. Tumbo lilikuwa limechachamaa kana kwamba nimevimbiwa chakula. Kile kitendo kilininyima uhuru wa kwenda, nikaendelea kulala. Mama Fatma alinipigia simu kwa muda mrefu bila kupata jibu. Akapita chuo kuniulizia. Alipopewa taarifa sikufika chuo, alikanyaga mafuta mpaka nyumbani kwake, akaambiwa bado sijafika. Ndipo akaja moja kwa moja nyumbani kwetu kwa shangazi. Alipowauliza wafanyakazi, aliambiwa nimelala ndani. Akaingia, akaniamsha. Mchoko ulikuwa umenishika, sikuwa tofauti na mtu aliyetoka shambani. Wakati naamka, niliwahi kujiangalia kila sehemu ya mwili wangu, hasa tumboni. Nilikuwa buheri wa afya. Tatizo la tumbo sijui lilitoweka kwa dawa ipi, kwani kitendo cha kuamka tu nilikuwa mzima na hamu ya chakula ilinikamata. Mama Fatma aliketi pembeni yangu, akawa ananiuliza nini kilichonifanya nirudi kwetu au nimeshindwa kukaa kwake.
Nikamjibu ni dharura tu iliyonikumba na imenifanya nipitie nyumbani kwetu nilale, lakini lazima saa 1 usiku ningefanya safari kurudi nyumbani kwake. Haya sawa, ila ndio nimekupitia sasa hivi, tunaweza tukaenda nyumbani? Ondoa shaka mama, twende tu. Tulipanda gari mpaka nyumbani kwa Mama Fatuma. Sikuwa nimekula chochote zaidi ya chakula cha asubuhi. Mpishi aliwahi kuniita nikiwa ndio kwanza naingiza mguu kwenye kizingiti cha mlango wa kuelekea ndani. We Rahma, njoo ule, unaelekea wapi sasa? Subiri nakuja dada, nilimjibu. Sasa unaenda wapi wewe wakati chakula tayari kipo mezani? Nakuja dada, naweka begi langu. Ah, sawa, uwahi basi, yule dada mfanyakazi aliniambia. Niliweka vitu vyangu nikaelekea chumba cha chakula. Nilimkuta Mama Fatuma ananisubiri. Tulijumuika kwa pamoja katika kile chakula mpaka mida ya saa 10. Alikuwa anakula taratibu huku anaongea na mimi. Sikuwa na budi kuiga mfumo wake. Baada ya kutoka kwenye chumba cha chakula, nilipoingia chumbani tumbo lilianza kunisumbua. Lilinisumbua sana. Chakula cha usiku wa siku ile sikula. Nikalala tu kwa kisingizio nimeshiba. Kwenye chuo nilichokuwa nasoma, ilikuwa imekaribia siku ya mahafali ya wanachuo waliokuwa wakihitimisha safari ya masomo yao, na pia ni baada ya mwezi mmoja nikiwa naishi kwenye nyumba ya Mama Fatuma. Tangu Mama John aniokoe kimeujiza kwenye ajali, sikuwa nimeonana naye tena. Nilibaki na mawazo mengi juu ya hilo tukio, na hapo nikaamini uwezo wa Mama John sio wa polepole. Siku ya mahafali iliwadia. Wanafunzi wembamba kwa wafupi, warefu kwa wanene, walionekana kupendeza sana. Nilikuwa nimekaa kwenye viti vya mwisho kabisa. Sisi ambao si walengwa wa hiyo sherehe, ndivyo tulivyoelezwa tukae viti vya nyuma. Nilipata wazo niende uani, nikirejea ndipo nitapata wasaa mzuri wa kutazama burudani zilizokuwa zikiendelea. Niliinuka nikaelekea uani. Uani nilikutana na wanafunzi wanne. Walikuwa wanafanya michezo ya mapenzi. Yaani ilinishangaza sana kuona wanafanya kile kitendo ikiwa wote ni wa jinsia moja. Niliguna huku nikiwa ninapita lile eneo walipokuwa wamekaa. Uovu wao walikuwa wanaufanya milango ipo wazi ndani ya vile vyoo vya jinsia ya kike. Nilipoguna mara wakaacha mambo yao na wote wakanisogelea. Walinizunguka wale wasichana wanne. Wewe kibinti unaitwa nani vile? Mmoja wao aliniuliza, jasho likiwa limeutanda uso wake kwa kazi waliokuwa wakiifanya. Mimi naitwa Rahma, nilijibu nikiwa najiamini, sikuwa na hofu yoyote. Ah, kumbe Rahma una jina zuri eh? Sasa kwa nini umeguna baada ya kutuona tunafanya starehe zetu? Ah, mimi sijaguna, mbona kawaida tu. Ah, sasa kama ni kawaida, kwa nini umeguna eh? Kwa nini umeguna shosti? Ah, mimi nimeguna tu kawaida. Ina maana umetutamani eh? Hamna, siwezi kutamani, siwezi. Sasa unaonaje tukikufundisha kidogo ili ujue raha yake? Mdada aliyeonesha udaku wa kunishupalia aliniuliza akiwa ananitazama kwa macho fulani ya hisia. Ah, mimi nina mume wangu, hiyo kazi siwezi. Walicheka baada ya kuambia nina mume. Kicheko chao kiliendelea kusikika, kisha wakatulia kimya wanatazamana. Mmoja akanishika kichwani kisha akasema, Rahma, mbona bado mbichi mno wewe? Umeolewa kweli wewe? Unatudanganya eh? Wewe hujaolewa, maziwa yenyewe haya. Hebu subiri niyapime. Nilishtuka baada ya kunishika matiti. Wote wakaangua kicheko. Ilinikera sana tabia yao. Nikawaeleza waniache waendelee na mambo waliokuwa wakiyafanya. Msichana aliyenishika akawaambia wenzake, jamani, huyu Rahma katudanganya, maziwa yake magumu mno, hajawahi kabisa kuguswa huyu. Sasa kwa vile katudanganya, lazima tumuonjeshe raha kidogo ndipo aondoke. Nilitaka kukimbia nitoke nje ya eneo lile. Wakaniwahi na kisha wakaniingiza kwenye choo na kuufunga mlango. Nilipiga kelele lakini haikusaidia chochote. Sauti ya mziki ilikuwa kubwa kupita kiasi. Walinigawana, mmoja akanishika huku, mwingine akanishika huku. Kifupi wote wale wanne waliugawana mwili wangu. Taratibu nikajikuta naingiwa na hisia tofauti kabisa.
ambazo tangu kuzaliwa kwangu sikuwahi kuzipata. Nilidhani wangeishia pale. Walianza kufanya yaliyo nje kabisa ya kushikana. Nikawaeleza waniache. Hawakuelewa, zaidi ya watatu kunishikilia kwa nguvu na mmoja wao kuchutama na kuanza kufanya unyama usioelezeka. Zena wai bwana, huyu lazima awe mfasi wetu. Itoe hiyo bikra yake kisha tumwachie. Nilipolisikia lile jina la Zena ikabidi nimuite. Zena, Zena niache, mnaniumiza. Mnaniumiza Zena, niache. Subiri wewe, bora tukutolee sisi kuliko wanaume. Wanaume hawana shukrani kabisa. We vumilia tu. Tulizozana mno, kikaanza kipigo. Kila nilipoongea neno walininyamazisha kwa kunipiga. Walifanya walioyataka na walipomaliza wakanitelekeza chooni. Nikiwa nimepoteza fahamu, damu nyingi zilivuja. Kisha nikapoteza fahamu. Baada ya muda niliamka, na nilipoamka nilikuwa ndani ya chumba changu nimelala. Mama Fatuma akiwa amekaa pembeni anaonekana mwenye mawazo mno. Alisogea karibu yangu. Rahma, unaendeleaje? Aliniuliza kwa huzuni. Kawaida mama, kwani nani kanileta hapa? Ah, subiri kwanza mwanangu. Alinituliza nikarejea kulala. Saa 2 za usiku ndipo tulipoketi, akaanza kunieleza moja baada ya jingine. Nilikuwa kazini, nikapigiwa simu, wamekukuta chooni umezimia, damu nyingi zimekutoka, lakini wamesha kuosha. Nikapata mshangao, tatizo nini mpaka utokwe na damu? Nikaja mpaka hapo chuoni kwenu, nikakuta walimu wawili wa kike wamekushika, ulikuwa haujitambui kabisa. Nikakupeleka hospitali, ulipimwa, hukukutwa na ugonjwa wowote. Zaidi walidai ni mshituko tu ulioupata na ndipo ukaanguka. Nilipowauliza juu ya kutokwa damu, wakakuangalia bila kukupima, na hapo walisema hakuna shida, ni jambo la kawaida tu, itakuwa ulikuwa unajichezea ndipo ukajijeruhi. Nilishtuka kusikia madaktari wamedai kuwa nilikuwa najichezea. Mama, wamesema nilikuwa najichezea? Ndivyo walivyonieleza, lakini sijui kwa upande wako ni nini kimekukuta? Nilipowakumbuka wale wasichana nililia. Nilimweleza Mama Fatma kilichotokea na madai ya kuwa nilijichezea haikuwa kweli. Aliinama kwa muda mrefu akiwa amekaa kimya. Aliguswa na tukio lililonitokea, akaniuliza, mwanangu, hao wasichana unaweza ukawafahamu kwa sura zao? Hakika sura zao hazikuwa zimenitoka. Nilikubali naweza kuwajua endapo nitakutana nao. Tuliachana na mazungumzo hayo, Mama Fatma akaenda kulala. Asubuhi tulipanda gari tukaelekea chuoni. Tulikaa eneo la barabara iliyokuwa inaingia getini. Tulikuwa na kazi moja tu ya kutazama kama tutawaona wale wasichana. Alipita msichana mmoja tu ambaye sura yake nilipoitazama ilikuwa imeendana kidogo na msichana mmoja aliyenishika wakati wa tukio. Msichana yule alikuwa kaongozana na wazungu wawili ambao ni wanafunzi wa pale chuoni. Nilitambua hakuwa yeye kwa maana wahusika walitembea wanne, na nilitambua nitawaona wakiwa wanne vile vile. Tulisubiri na hatimaye tukachoka. Mama Fatma akaenda kazini na mimi nikaingia chuoni. Baada ya siku 3 kupita, nilikuwa nimekaa na waza. Sikuona tena thamani ya utu wangu. Mpishi alisogea nilipo akaniuliza nini tatizo. Rahma, hii sio kawaida yako. Hebu niambie, nini kimekupata mdogo wangu? Hapana, nina mawazo tu ya kawaida. Lakini mbona kama vile siku mbili tatu hizi umebadilika sana? Hata mama naye namuona hayuko vizuri. Mimi sifahamu kwa nini hayuko vizuri, lakini si unafahamu ana kazi nyingi eh? Huenda akawa na mawazo namna ya kumudu kazi zake. Hapana Rahma, usinidanganye. Niambie tu wala usijali. Sikuthubutu kumweleza nilichofanyiwa. Mawazo yalipelekea nisitishe kwa muda kwenda chuo. Nilikaa wiki moja nyumbani. Baada ya hapo ndipo nikaanza kwenda chuoni. Nakumbuka kuna siku nilikuwa nimesimama kwenye duka la chuoni wakati naongea na mhudumu, nikashangaa nashikwa begani. Rahma, mambo vipi? Sauti ilisikika. Niligeuka kumtazama yule aliyenipa ile salamu. Sikuamini macho yangu. Kidogo nianguke kwa mshituko. Mbele ya macho yangu walikuwa wamesimama wasichana walionitendea unyama, na mwenzao mmoja ndiye aliyenisogelea na kunishika.
Wote walitabasamu. Bila kupoteza muda, yule aliyenishika bega akanishika mkono, akanivuta, tukawa tunaelekea barabarani. Sikuwa na uwezo wa kuongea. Mawazo ya kunipa nguvu nipigane nao hayakuwepo. Nilikuwa najiumauma tu, maneno hayatoki. Nilisimama kwenye mti mkubwa, wakatoa picha zilizoonesha nimelala chooni, wamenivua nguo zote na mmoja wao akiwa amenishika titi langu. Sasa umeziona hizi picha eh? Endapo utakapogoma kutii tunayokuambia, jua tunazivujisha, kila mmoja anaziona. Kwa nini mnaninyima amani kiasi hiki jamani? Sio tunakunyima amani wewe, tunataka uwe na furaha maisha yako yote duniani. Sasa ni hivi, kesho tunakuijia saa 10 jioni. Tumechunguza kwenu, tumepajua. Unatakiwa huo muda uwe nje ya geti, utoke umemwaga mama yako, unakwenda kwenye kazi ya kikundi. Tutakuwa nje hatua 60 kutoka kwenye jumba lenu. Ukifanya kinyume na maelewano yetu, hizi picha tunaziuza na kuzisambaza mpaka wanachuo wenzako watakujua ulivyo. Ilikuwa ni kama naambiwa habari za kifo. Mwili wangu ulinyong'onyea. Nikakaa chini, walizidi kuniandama nikubali. Mbali na hapo angesambaza muda huo huo. Msisambaze picha zangu jamani. Mbona mnakosa huruma hivi? Kosa langu liko wapi lakini? Wewe Rahma, sisi sio viongozi wa dini kusema tukuonee huruma. Tunataka kusikia jibu moja tu kati ya haya. Je, utatii amri yetu ama hautaki? Machozi yalinitoka. Nilifikiria utu wangu ukianikwa hadharani nitakuwa mgeni wa nani? Wakati nalia, walizitoa picha wakamuita mkaka aliyekuwa anapita kando yetu. Mungu wangu, niliwakodolea macho, siamini nini wanachokifanya. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 4 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Hekalu la Wachawi. Tukutane katika sehemu ya 5 ya simulizi hii ili tuweze kufahamu nini hasa kilijiri baada ya binti Rahma kutishiwa na wale mabinti wenye tabia chafu ya kwamba picha zake zitavujishwa mitandaoni endapo atagoma kufuata kile wanachomwelekeza. Tukutane katika sehemu ya 5. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.